Okay, mtazamaji wa Bona TV, kwenye uzinduzi wa movie ya Kashinde ambao unafanyika kipande cha Kibaha siku hii hapa ya leo, kuna wasanii wengi lakini pia Wakongo wamejitokeza kuja kutoa support. Niko naye mama yangu BI Mwenda hapa, naye ni mmoja kati ya wasanii ambao wamehudhuria. Heshima yako.
Marhaba, hujambo?
Si jambo. Mama, kwanza tupo tunakuona Kibaha kwenye uzinduzi wa filamu ya Kashinde, labda ni mmoja wao katika watu ambao wameshiriki kwenye Kashinde au umekuja kuwapa support tu vijana wako?
Nimealikwa.
Umealikwa. Okay. Mama, ni wasanii naweza kusema nguli kwenye tasnia hii ya uigizaji. Labda utofauti wa sanaa ya kitambo kile ambayo mlikuwa mnafanya na sanaa ya sasa hivi, unauona ni utofauti upi na upi ambao upo?
Utofauti upo. Zamani watu walikuwa, sanaa ya zamani tulikuwa tunajitolea, lakini sasa hivi imekuwa ya kibiashara zaidi.
Okay. Ukiwa mkongwe, kuna vitu gani ambavyo labda unajivunia ukiachana na umaarufu ambao umevipata kutokana na sanaa, hasa kwa kipindi hiki ambacho umesema kidogo sasa hivi sanaa imekuwa ikilipa?
Namshukuru Mungu kwa kweli, nimesomesha watoto, nikawa na mayatima nimesomesha mpaka wengine wanafanya kazi. Mungu amenijalia nina kibanda sasa hivi, namshukuru Mungu na ndio nashukuru sana sana kwa kweli.
Interview zako nyingi ulikuwa ukieleza kwamba kutokana na husika zako ambazo wanacheza watu mtaani wanakuogopa, wanakutukana. Je, kwa kipindi hiki imepungua au bado ipo ile situation ambayo ulikuwa unaielezea?
Sasa hivi watu wanaenda wanaelewa ni nini ambacho kinaendelea. Lakini zamani pale unajua ufahamu ulikuwa ni mdogo.
Kitu gani ambacho hutowahi kukisahau kutokana na karakta yako hii ya kuigiza mama mchawi au mama mwenye roho mbaya kiliwahi kukutokea mtaani?
Niliwahi kupigwa karibuni mara tatu.
Ilikuwa wapi na wapi na wapi?
Ilikuwa Ilala, Kariakoo na Sabasaba.
Sawa. Ni husika ipi ambayo ukipewa katika movie unafanya tu kwa sababu ni msanii lakini huipendi sana?
Hii ya uchawi.
Labda haijawahi kukutokea hata usiku wachawi labda wakakufuata au kuota vitu vibaya kutokana na unavyocheza?
Siwezi nikajua kama wao wananifuata kwa mawazo yao kwamba mimi ni mwenzao, siwezi jua.
Okay, kuna baadhi ya nyimbo ambazo unakuwa unaimba kwenye husika zako hizi za kichawi. Labda zile nyimbo kuna watu ambao wanakufundisha au tu ni mchanganyiko wa lugha tu kuweza kufanya sanaa?
Ni nyumba ni za nyumbani kwetu, waga naimba za Kikizu.
Nataka uambie kitu kimoja watu ambao wanakuangalia.
Naambia kama akina mama waruhusu watoto waende kwenye wao wasanii. Sanaa kwa sasa hivi huku mbeleni kutakuwa na mafanikio, sio kama zamani. Mzazi asione mtoto ameenda kwenye sanaa akaona kwamba anapotea, hawezi akapotea. Saa zingine kipaji chake. Kama sisi wasanii wa Tanzania tunaona tukipewa husika tunaufanya kikamilifu, maana hatujasomea, lakini mtu anashika script vizuri, anafanya kazi yake vizuri. Kama mimi sijasomea wala nini, lakini nikipewa script naitendea haki.
Okay. Labda kwa haraka haraka, filamu ambazo umecheza na ambayo unaipenda sana moyoni mwako ni filamu gani?
Ambazo zote tulicheza na marehemu Kanumba, na hii ya sasa hivi tamthilia Huba.
Sawa, mimi nikushukuru tu kwa muda wako mama.
Asante.
Tulikuwa na BI Mwenda kwenye Bona Exclusive, ametuelezea kutokana na husika zake lakini maisha yake halisi pia na vitu ambavyo viliwahi kumtokea kutokana na kuigiza mama mchawi na mwenye roho mbaya. Hii ni Bona TV, mimi naitwa Saleh Classic. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.